Kumbe ndugu zangu Waislamu, mimi na wewe tumewaona wawili hawa nini wamesali, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa anaona moyo wa kila mmoja kati yao. Huyu mtu amekuja kwa moyo wa aina gani? Huyu amekuja na moyo uliokuwa umeghafilika dunia dunia dunia, ameingia na dunia msikitini, katoka na dunia vile vile. Kwa hiyo hakuwepo akhira. Ndio maana Muislamu daima nasema mwili wake unaishi duniani. Muislamu wa haki, mwili upo duniani, lakini moyo unaishi wapi? Akhira. Mwili duniani, moyo wake unaishi wapi? Akhira. Ndugu zangu Waislamu, kumbe hawa wawili ndugu zangu Waislamu, Qur'ani inatufafanulia mfano wao vizuri kabisa pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema yaquluna biafwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu a'lamu bima yaktumuna, wanasema kwa midomo yao yale yaliyokuwa kinyume na yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Midomo inasema usalli, midomo inasema subhanallah, midomo itasema tahiyatu, inasema na inasema, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ya'lamu ma fi qulubihim, anajua yaliyomo ndani ya nyoyo zao, habari za kidini. Wamekuja muqbilina biqulubihim wa wujuhihim, wamekuja kwa nyoyo zao na nyuso zao, au wamekuja kwa Allah kwa nyuso zao, nyoyo zipo mbali na Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo masala ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema ulaika alladhina ya'lamu Allahu ma fi qulubihim, huwa hao ndio wale ambao Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anayajua makubwa na madogo katika hayo yaliyomo ndani ya nyoyo zao. Sasa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anajua nini katika moyo wako? Moyo wako una nini? Umejaza mangapi katika hayo mabaya ambayo Allah sasa hivi anayajua? Umetuficha sisi binadamu wenzako, lakini Allah anayajua moja baada ya nyingine, akiwa ni madogo au makubwa. Sasa hivi moyo wako habari zake nini? Ndio maana ndugu zangu Waislamu, nakupa mfano mzuri sana katika sehemu hii. Wale ambao wamezigumisha nyoyo zao kwa maasi. Unajua mwili wako huu au moyo kwanza, moyo ni mbegu. Moyo ni nini? Mbegu moja kubwa kabisa ipo ndani ya shamba la mwili wako. Mwili wako ni shamba na viungo vyako ni miti na vitendo vyako ndiyo matunda yenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hii mbegu iliyomo katikati ya shamba ndiyo inayotoa matawi na miti. Mkulima wa kawaida hatujawahi kabisa kuona mkulima ameweka mbegu za machungwa ukatoka mti wa ndizi. Imewahi kutokea ndugu zangu Waislamu hiyo? Tasema maajabu, nimeweka kabisa na uhakika nimeweka mbegu za ndizi, lakini zimenifanyia ujeuri safari hii, zimetoa machungwa, zimetoa tunda lingine kabisa. Kwa hiyo kumbe ndugu zangu Waislamu, nielewe vizuri kabisa mfano huu. Una mbegu moja kubwa kabisa katikati ya mwili wako, na mwili wako ndiyo shamba, na mikono yako na viungo vyako ndiyo miti, na vitendo vyako ndiyo matunda ya ile mbegu iliyomo katikati ya mwili wako katika shamba lako. Sasa kumbe ndugu zangu Waislamu, vitendo hivi vinavyoonekana vinategemea na mbegu iliyomo katikati ya shamba lako. Kama umeweka mbegu njema ambayo ndio moyo wako, basi bila shaka vitendo vyako vitakuwa nini? Vyema. Na kama moyo wako ni mweusi, wenye bughudhi, wenye husda, wenye fitina, wenye usengenyaji, wenye maasi, basi ujue kumbe hivi vitendo ubaya wako unafatana nini? Na ubaya wa mbegu iliyokuwa katikati ya shamba lako. Sallu ala Muhammad. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anatuhadhir ndugu zangu Waislamu na kusifika na nyoyo zilizokuwa ngumu, na akasema watu hawa pahala pao ni Jahannam. Anasema subhanahu wa ta'ala, fawailun, ole wao, adhabu juu yao. Nani hawa ya Rabbi? Fawailun lilqasiyati qulubuhum min dhikri llahi ulaika fi dhalalin mubin. Sallim sallim ya Rabbi sallim. Anasema ole wao wale wenye nyoyo ngumu zisizokumbuka au zisizomkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hao watakuwa au wapo katika upotofu ulio dhahiri kabisa. Sasa ndugu zangu Waislamu, ni nani aliyekuwa ni muumini wa haki?
Je, kila anayesema mimi muumini ni muumini? Au wengine maneno yao yanaishia mdomoni, na maana wao ni waumini wa mdomo tu, lakini nyoyo zao ni tofauti kabisa na yale wanayoyasema. Nani hawa ndugu zangu Waislamu? Ni nani muumini wa haki? Anasema subhanahu wa ta'ala, na kabla ya aya, inaposoma Qur'ani, ewe Muislamu, moyo wako au kunakuwa saa zingine kuna maasi na kuna Qur'ani inasomwa, moyo wako unaegemea wapi zaidi na sikio lako? Na daima nasema ndugu zangu Waislamu kwamba moyo una milango miwili ya kuingiza vitu ndani yake. Milango hii ni macho na masikio. Inategemea wewe unaingiza nini masikioni, moyo wako utakuwa ni mwema au mbaya. Inategemea wewe unaona nini machoni, kwa macho yako na ndiyo mlango wa pili. Ukiona maasi, basi message hizi zinatoka hapa zinaingia moyoni na zinaenda kuchafua au kusafisha moyo wako. Yategemea nini unadumisha kuona. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Angalia Muislamu, waumini wa haki ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyoyo zao, nyoyo. Kwa hiyo masala ni moyo, moyo, moyo. Allah anazungumza na moyo. Nyoyo zao huingiwa na hofu, na wanaposomewa aya zake Subhanahu wa Ta'ala huwazidisha imani na wakamtegemea Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo imani, kila anaposikia mtu Qur'ani, mtu wa Allah, mtu mwenye moyo uliokuwa msafi, utamkuta daima Qur'ani inamzidisha imani. Akisikia aya ya adhabu anaogopa, ananyenyekea, sema a'udhu billahi min ghadabillah. Akisikia aya za neema za peponi anamuomba Allah, nas'aluka Allahumma min fadli, kwa sababu anaishi na Qur'ani, moyo wake ni mzima ulio hai wa kupokea Qur'ani kama anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala aipokee. Ndio maana ndugu zangu Waislamu, leo katika umma sisi tuna maradhi haya. Maradhi ikiwa hayana jina, mimi nayapa jina leo, Kama katika dictionary ya hospitali na madaktari haya maradhi hayana jina, basi leo mimi nitayapa jina. Haya maradhi yanaitwa nini? Ndiyo kwanza, ndio jina lake, ndiyo kwanza. Maradhi mabaya sana haya, labda bado hamjanielewa. Ndiyo kwanza ni maradhi gani? Hayataki panadoli, yanataka imani. Sallu ala Muhammad. Maradhi ndiyo kwanza, inapoadhiniwa Muislamu jipime mwenyewe. Inapoadhiniwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuita, na umejua kwamba Allah katika wakati ule anakuita, vipi unakuwa hali yako? Moyo wako unaitikia au unasema ndiyo kwanza wameadhini hadi wanaume warudi msikitini, ndiyo kwanza imeadhiniwa, nasubiri kwanza bado nusu saa waqimu sala, ndiyo kwanza wame. Ndugu zangu Waislamu, angekuita rais wa kazi yako, njoo sasa hivi, utaenda ukihisi saa zingine kabla hajakuita, ukihisi tu kwamba mudiri wa kazi yako ana shida, utainuka. Au kama una bibi mkali utasimama pale pale, sallu ala Muhammad, kabla akikuashiria tu pale pale utasimama kumuitikia. Sasa ndugu zangu Waislamu, wa kuwaitikia, wa kumuitikia zaidi alitakiwa awe ni Allah au viumbe vyake? Nani kumuitikia zaidi? Sasa ndio maana leo ndugu zangu Waislamu tuna maradhi ya ndiyo kwanza, hatutukuzi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhalika waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, min taqwa alqulub. Ndivyo hivyo, na anayetukuza amri ibada za Mwenyezi Mungu anikiadhiniwa, jamani, imeshaadhiniwa, kila kitu sasa hivi kinafungwa. Dunia anaipa mgongo na upa uso akhira, anakuwa anaelekea akhira. Na si basi hiyo, anasema Subhanahu wa Ta'ala, wanaotukuza ibada, wanaoitikia haraka haraka amri za Allah, basi hayo ni katika uchamungu, unyenyekevu wa nyoyo. Ni moyo, ndugu zangu Waislamu, unamtuma mtu message, fanya haraka, umeitwa na Allah. Na moyo mvivu, moyo uliopigwa na wingu la giza juu yake, linamwambisha mtu wake, anamwambia ndiyo kwanza, ndiyo kwanza, subiri kidogo. Hadi watu wengi wa aina hii, ndugu zangu Waislamu, unawakuta katika salatul maghribi wanakuja rakaa ya pili, katika salatul adhuhuri wanakuja kuwahi, wanaikimbilia sala ili wawahi nini? Wanawahi ili angalau tuwahi assalamu alaikum ya imamu. Wanafika katika sala, shekhe, umetoka mpirani, umekuja kusali, Umetoka wapi wewe?
Hiyo.